Habari zenu waandishi wote mliokuja hapa. Mimi kwa jina naitwa Rashida Wanjala. Mimi nilikuwa ni Miss Mara mwaka 2000 na pia nilikuwa Miss Tanzania namba 5 mwaka 2000. Tumekuja leo hii hapa nia na madhumuni, tumekuja kutambulisha Miss Tanga mwaka 2019. Mimi naongea ndo nitakuwa mkufunzi wa warembo katika Miss Tanga mwaka huu. Na niliye mbele yangu hapa ni mratibu, niko naye Chuchu Hans, na yeye nafikiri ana mawili matatu atakuja kuwaelezea nia na madhumuni ya kuandaa shindano letu hili.
Asante, asante. Habari zenu. Asante kwa kuelewa, naumwa, afya yangu sio nzuri. Kwa hiyo nilipitia hospitali na kujiweka sofusofu nini vitu kama hivyo. Tuanze rasmi. Nia ya kuwaita nyie ni kwamba nimeandaa Miss Tanga mwaka huu 2019. Kwa hiyo nia yangu mpaka kuwaita ni kwamba ndo naizindua rasmi kupitia nyie media zote. Nahitaji sana ushirikiano wenu zaidi ya hapa. Kwa hiyo tutakuwa na Miss Tanga ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Ila tarehe 15 kutakuwa kuna audition Tanga. Kwa hiyo fomu ni bure tu. Kwa hiyo pia tunakaribisha bado kwa mtu ambaye anahitaji kushiriki na ndugu yake ana nini, ana uwezo wa kuja kwenda Tanga kuchukua fomu. Audition inakuwa tarehe 15. Kwa hiyo baada ya tarehe 15 mazoezi yataanza tarehe 20. Baada ya hapo ndo watafanya mazoezi, mwalimu wao atakuwa Rashida, kuna mwalimu wa mazoezi. Hapa ni kamati ndogo, nilitokea kwa huko, nilikuwa Miss Tanga 2005, nikaingia mpaka Miss Tanzania, nikapata taji la Miss Talent Tanzania. Kwa hiyo sasa narudisha fadhila zangu nyumbani. Kwa hiyo nahitaji support ambazo zilizopita, sidhani kama kutakuwa na history kama zawadi ambayo itakuwa kwa Miss Tanga.
Unajua Chuchu, sorry, naomba niingilie hiyo, ni mapema sana kwa sababu bado wadhamini wanaendelea kujitokeza na bado hatujaamua kupanga labda mshindi wa kwanza tumpe kitu gani, kwa sababu bado zawadi ziko nyingi na bado pia tunahitaji wadhamini wengine wa kutosha, yani ili tuweze kuboresha shindano lizidi kuwa hivyo.
Yaani labda niwasaidie hapo vizuri. Zawadi mpaka sasa hivi ipo, ila kwa sababu bado tunahitaji wadhamini, kwa hiyo inaweza ikaongezeka. Tunaweza kutangaza hapa alafu kumbe tunaweza tukampa kubwa zaidi ya hivyo, ila zawadi ipo kwa sababu ishapangwa. Yes. Mwingine?
Okay, naitwa Lati kutoka Bongo Stars. Tumeshuhudia kwamba hivi karibuni palikuwa na Miss IFM ikafanyika, lakini watu wakamjudge sana Miss IFM kuonekana na muonekano wake na vitu vingine, lakini pia palikuwa na audition Songwe, watu pia wakatoa picha za Miss Songwe kujudge mionekano na vitu vingine. Nyinyi katika audition yenu mtazingatia kitu gani ili asitokee makosa aliyotokea labda kwa wengine, watu wakaanza kukosoa Miss Tanga yuko hivi? At least tukimpata huyo Miss Tanga akienda hata final Tanzania tuweze kurudi na taji la Miss World.
Kwanza Miss Tanga safari mimi nina uhakika kabisa kwamba Miss Tanzania itatokea Miss Tanga, kwa sababu kiukweli nimejipanga, nisiseme uongo, nimejipanga mpaka na moyo kuandaa hivi ni kitu ambacho nimejipanga kabisa kwa alafu uzuri wa mimi nimeshapitia. Kwa hiyo nina experience ya kutosha. Alafu pia kwa sababu iko chini ya Miss Tanzania, kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinazingatiwa kabisa sisi. Yaani mimi ni kama hivi ninavyoandaa Miss Tanga napewa fomu kutoka Miss Tanzania ambayo ina vigezo kwa sababu vina masharti kabisa ambayo amepewa kutoka huko juu. Kwa hiyo siwezi kufanya hiyo Miss, nitahakikisha na vigezo vyote ambavyo vinastahili.
Sorry, naomba niingilie kidogo kwenye swala hilo. Naomba kwenye swala hilo pia wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kwanza kabisa wamepata mkufunzi ambaye niliobobea. Mimi ni mkufunzi konki, ni mkufunzi ambaye ni mrembo toka mwaka 2000 mpaka leo, nafikiri bado mnaniona niko vizuri tu. Kwa hiyo yani wasitegemee yani tukaja kuwaleta pale yani sijui misi kama wale wa upande wengine upande wa pili, hapana. Yani mimi naomba watarajie mrembo atakuwa ni mrembo bomba, ni mrembo ambaye atakuwa mrembo mwenye vigezo ambavyo vimethibitishwa, na ni mrembo ambaye atakuwa anakubalika kitaifa na kimataifa. Yani wasiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Hawana, washaondoa hofu.
Yeah.
Unawaambiaje watu ambao ni Watanga lakini wanaishi Dar es Salaam na wanataka kushiriki?
Unaweza kwenda kuchukua fomu kwa sababu fomu zipo na tumetangaza nadhani kwenye mitandao yetu na pia zinaruka kwenye Tanga Radio kule zinaruka. Yes, kwa hiyo fomu zipo, ni ruksa tu, mradi tu awe anatokea Tanga, ni mzaliwa wa Tanga, kwa sababu hatutoruhusu mtu ambaye tofauti na Tanga.
Utajuaje kama anatokea Tanga?
Kwa sababu kuna vigezo katika fomu, kuna masharti ambayo yameandikwa, kwa hiyo lazima hauwezi kuchukua.
Nadhani pia ingekuwa faida kwa watu wengine ambaye labda yuko Dar lakini ni mtu wa Tanga, ungemtajia walau vigezo hata vitano ili aweze. So anaweza katokea mtu Sumbawanga huko Akataka kuja kushiriki Miss Tanga kwa sababu yuko Tanzania na naamini Tanzania ni moja.
Ya, ndo maana nasema katika fomu zipo utaratibu wote, na mtu mpaka anaamua kwenda kugombea kwamba anajua kabisa kwamba kwa sababu Miss unajua pia ni kipaji, ni talent, na pia ni huwezi kutoka from nowhere ukaenda ukagombania Miss hujui nini nini kuhusu Miss, lazima utakuwa unajua baadhi. Kitu cha kwanza urembo, kuna age, kuna vitu vingi sana, kuna muonekano, unahitaji color, kama mtu black awe black kweli, kama mweupe awe mweupe kweli, so mtu ambaye anatumia cream awe kwa umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 22, awe na figa, yani ni mtu ambaye ana vigezo kabisa vya Miss, ambaye anajua kabisa mpaka akienda akishiriki na yeye anaweza kutuwakilisha sisi kimataifa, kwa sababu nia sisi Tanzania tunataka kutangaza na nchi yetu, si ndio?
Hatakiwi mwenye michirizi.
Kwa hiyo mtu ajijue kabisa, mpaka mtu aje pale ajue kabisa mimi nina vigezo vya kushiriki Miss. Kama mtu atakuwa hayuko serious, mtu atakuja pale ajue kabisa mimi sina kigezo hichi, anakuja no, au mtu apaka cream rangi ziko mbili tofauti, hatuwezi kumchukua.
Sorry. Na ndio maana tumeamua tarehe 15 tutafanya audition, kwa sababu tunaamini warembo ni watajitokeza ni wengi, na kama sisi tutachagua warembo ambao labda ni warembo 10 tu ambao watashiriki. Kwa hiyo tutaangalia ni warembo gani ambao tunaona wana ubora ili tutawachagua ndio waweze ku participate siku hiyo, yani wakatuwakilisha kwa siku hiyo.
Ambaye anaweza akatuwakilisha sisi,
Kwa kumalizia, mambo ya urembo mengine sambamba yanaingia kwenye utalii.
ndio.
Tanga kuna vivutio, kuna Pangani, sijui kuna nini, kuna vitu vingi vingi. Mtafanyaje kuhakikisha kwamba warembo hao pia wanatumika kama sehemu ya kitalii kwenye kutangaza utalii? Tunaonaga mnasemaga, mwisho wa siku hatujui mamisi wamepotelea wapi.
No, yani kiukweli Tanga ina sehemu nyingi sana za utalii.